Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Tungali tunaendelea katika fursa yetu hii na kijana wetu Bakhresa katika audio ya kwanza, baada ya kuonesha kwamba kauli ya mufti au fatwa ya mufti au fatwa ya qadhi aliposema tusisali nyuma ya watu wa bid'a, kijana Bakhresa akasema qadhi arudie kusoma kwa sababu ametanguliza matamanivo kabla ya ilmu. Tumetaja majina ya vitabu, mahala au wanazuoni ambao wamesema haijuzu kusali nyuma ya mtu wa bid'a, tumelizungumza. Ila sasa tutizame Bakhresa alipandia kitu gani au alitegemea kitu gani? Tumsikilize, tuendelee kumsikia kijana Bakhresa. Yalla.
Ambacho ni cha fatwa. Ametanguliza matamanivu ya mawazo yake kuliko kutanguliza hata matamanivu ya kielimu.
Naam. Naam. Tumemaliza hiyo.
Katika kitabu ambacho ni cha fatwa, kitabu kinachoitwa Nurun ala Darb, kitabu kikubwa cha fatwa.
Hiki amesema kitabu Nurun ala Darbi. Nurun ala Darbi. Lakini jina la kitabu ni Fatawa Nur, Fatawa Nuri ala Darbi. Fatawa. Pako neno fatawa kwenye jina la kitabu. Haya, tunaendelea kumsikia.
Suala kama vile hili limekuja, na nitajaribu kuwagusa maimamu wawili peke yake tumalize hotuba. Kisha nitakuombeni muweke katika mzani hawa mashehe tunaowataja wawili, uzito wao katika dunia nzima na uzito wa huyu mtu wa Burundi ambaye labda anajulikana tu ni hapa hapa na Tanzania kupitia kwa video kamoja, na kitabu hajawahi kutunga, kitabu hana, aliwahi kutunga hana.
Hapa kwanza, subhanallah, anasema tazungukia vitabu vya mashekhe wawili ambao nakusudia ni Sheikh Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz. Fatawa Nuri ala Darbi ya Sheikh Ibn Baz na Fatawa Nuri ala Darbi ya Sheikh Uthaymeen. Suala au neno linamwambia hivi vitabu ambavyo anavyovitegemea asinigeuki baadaye. Hivi vitabu viwili asinigeuki baadaye. Nukta nyingine anasema kwamba tupime uzito wa huyu shekhe na hawa mashekhe wawili. Enta ya rajul, hivi kweli? Acha na sisi tukuulize suala. Hao mashekhe wawili uliowataja ambao unakwenda kutaja majina ya vitabu vyao au fatawa zao, pima uzito wao kisha wapimanishe wao na Imamu Ahmad, wapimanishe wao na Imam Malik, wapimanishe wao na Imamu Abu Hanifa, wapimanishe wao na Imamu Abu Yusuf. Wenyewe peke wangilikuwepo hai, ukawauliza wewe na wale wa imamu wale tuliowataja, tufuate wanani au tuwatangulize wanani? Wangekwambia sisi hatusogei mbele ya wale. Sina shaka na hilo. Kabla ya kufanya kwanza uzito, ya kupima uzito kati ya Qadhi na Imamu Ibn Baz na Imamu Uthaymeen, anza kwanza upime uzito kati ya Sheikh Ibn Baz na Sheikh Uthaymeen, upimanishe kunako wale tuliowataja waliosema haijuzu kusali nyuma ya mtu wa bid'a. Alafu unasema eti mtu ambaye hana hata kijikaratasi alichokiandika. Tunarudi tena kwa mara nyingine, kama haujui kitu uliza. Acha kukaa mbele za watu kwenye mimbar na kuzungumza kitu cha uongo ambacho hauna nacho uhakika. Una uhakika gani kwamba Sheikh Hassan hana kitabu alichokiandika? Uqsim bi rabbil Kaaba, wallah, namuapa Allah, yuko na baadhi ya vitabu ambavyo amekwisha andika. Kimoja cha Kiarabu nilikuwa hadhir wakati anakiandika na akaenda kukipresente Saudi Arabia miaka hiyo ya nyuma. Sikumbuki tulikuwa ni mwaka gani, kilikuwa kinazungumzia masala ya maghazwatul fikri. Na kitabu kingine ambacho aliandika kikiwepo kwenye lugha ya Kirundi. Kikiwepo kwenye lugha ya Kirundi. Sawa. Kitabu ambacho kipo kwenye lugha ya Kirundi kimeandikwa Ichigwa cha hadithi inyigisho z'intumwa.
Ambacho ukitafuta hicho kitabu cho tena ni chapa ambayo imechapishwa na Muassasatu Bina. Kitabu kimechapiwa na Muassasatu Bina ili Tanmiyati wa Ta'lim. Kimechapiwa mwaka wa 2017. Kwa hiyo ndugu yangu Bakhresa, kama haujui uliza, kama haujui sema. Usikae mbele za watu na kuzungumza vitu vya uongo usivyovijua. Tuendelee kumsikia mambo ambayo anayataka kuyazungumza Bwana Bakhresa.
Lakini anakuonyesha usisali katika misikiti ya watu wa bid'a au nyuma imamu wa bid'a.
Sio yeye alionyesha Sheikh. La, afwan, nimesahau kuweka neno Sheikh. Sio yeye ameonyesha hivyo. Yeye amenukuu. Tumetaja wanazuoni waliosema kwamba haijuzu kusali kwa watu wa bid'a, haijuzu kusali nyuma yao, na ukisali huna sala. Yalla.
Mimi nasema
Wewe unasema. Naona kwa na kauli kwenye dini. Kabla wewe kusema, rudi kwanza, urudi ukasome. Gisu ulimwambia Sheikh Hassan arudi kusoma, hii kauli ilikuwa inakustahiki wewe 100 kwa 100. Urudi ukasome. Wewe nani mpaka useme tuchukue kauli yako?
baada ya kuwa kuanzia yeye aliyozungumza na sisi, zipo bid'a ambazo sote tunazifanya, Mtume hakuyafanya kama mlivyoweza kusikia.
Tatizo ni moja, inaonekana hata hujui kupimanisha bida jinsi zilivyo, uzito wa bida ufahamu. Ya Rabbi, ewe Allah, tunakuomba ilmu yenye manufaa, utuweke mbali na ujinga na kuzungumza yale tusiyoyajua.
Sasa mimi nasema hivi, arudie kusoma ima atengue kauli yake, kwa sababu
Mashallah, wewe unasema arudie kusoma ima atengue kauli yake. Na sisi tunakuuliza wewe Bakhresa, hiyo kauli yako tunairudisha kule juu. Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Yusuf, Imamu Ahmad, Imam Malik, rudieni kusoma ima mtengue kauli yenu. Enyi wa imamu, rudieni kusoma ima mtengue kauli yenu. Hivyo ndivyo anavyosema kijana Bakhresa.
Sheikh Ibn Baz rahimahullah walimuuliza, hal yajuzu salatu khalfa al-mubtadi', hivi kweli inajuzu kusali nyuma ya mtu wa bid'a? Chukua uzito wa Ibn Baz, chukua uzito na huyu aliyezungumza. Dunia nzima vitabu vinavyosomeshwa vya akida na vinginevyo, utakutana katika masomo tofauti ni vitabu vya Ibn Baz. Huyu naye aliyotangaza tusisali nyuma ya watu wa bid'a, tafuteni hata karatasi yake moja ambayo ameshawahi kuitunga. Moja tu. Mkasema hii imeandikwa na shekhe fulani na inasomeshwa mahala fulani. Sasa Ibn Baz anaulizwa, hal yajuzu salatu khalfa al-imam au khalfa imamu al-mubtadi? Kwa suala lingine, hal yajuzu salatu khalfa al-mubtadi, inajuzu kusali nyuma ya imamu wa bid'a? Huyu imamu ana ile bid'a ambayo sisi tunaiona kweli anayo, anafanyaga bid'a, inajuzu kusali nyuma yake? Tazama jibu lake. Ajaba Ibn Baz kai, Ibn Baz amejibu kwa kusema idha kana imamuhum laysa bikafir.
Kwanza Allah musta'an, kijana wetu anamwambia shekhe arudie kusoma. Nilipokaa nasikia audio ya kijana huyu, audio kwanza inahitaji kwanza ikosolewe sawa sawa upande wa Kiarabu. Ina makosa upande wa Kiarabu. Ajaba Ibn Baz qail. La, qail, weka i'rabu kwenye neno qail, utalirabiaje? Ajaba Ibn Baz qail. La, kefa hadha? Yani kuna mambo ambayo unatulazimisha na hatuhitaji kuyaingia hemo. Makosa madogo madogo ya Kiarabu hayo kila mtu anakosea, hakuna mkamilifu. Lakini sasa wewe makosa yaliyojaa ya Kiarabu ndani ya audio yako, Allahul musta'an. Tuendelee kusikia, hatuko katika kumkosoa Mkiarabu. Tuendelee kusikia tufike kwenye malengo. Naam.
Ajaba Ibn Baz kai Ibn Baz amejibu kwa kusema idha kana imamuhum laysa bikafiri, ikiwa huyo imamu siyo kafiri.
Qail.
Kafiri anafahamika na nyumba anayoingia ni kanisani. Ikiwa huyo imamu siyo kafiri, wa innama indahu ba'dhu albid'i, lakini ikathibitika kuwa anazo baadhi ya bid'a. Yani watu wanamjua fulana anafanyaga hiki kitu, bid'a ni chenye mtume na masahaba wa kufanya, na anakifanyaga. Sasa ikathibitika kuwa iko na baadhi ya bid'a huyo imamu huyo, allati la tukhrijuhu min alislami, bid'a hizo zikachunguzwa zikathibitika kuwa ni miongoni mwa zile ambazo haziwezi zikamtoa yeye ndani ya Uislamu na kuitwa murtad. Fala mani'a min as-salati ma'ahum, fala mani'a min as-salati ma'ahum, hakuna kiziwizi kinachokuzuia kusali nyuma yake, inajuzu kuswali nyuma yake. Huyo ni Ibn Baz, ni mufti, ni mufti wa ulimwengu. Na huyu aliyezungumza tumfate nani? Mimi ninayezungumza hapa nyumbani kwangu nimejaza vitabu vyake, na yeye anayeziwia kwake karatasi aliyoitunga mwenyewe hana, lakini amejaza karatasi za huyu huyu Ibn Baz kwake na vitabu vyake. Tumfate nani? Moja hiyo. Na
Kama jinsi tulivyomsikia kijana wetu Bakhresa hadahullah, tumesema makosa ya kilugha ya mijaa hatupoko, kama kwenye neno fala mania pia panakosa umoa, lakini hatupo huko. Anasema Sheikh Ibn Baz kwamba ni mufti. Kuna nafasi atakuja kusema ni mufti wa dunia. La, enta Ibn Baz ni mufti wa Saudia, sio mufti wa dunia. Ni mufti wa Saudia, sio mufti wa dunia. Tutakuja kuviona huko mbele. Alivyozungumzia katika suala alivyolisema hukmu salati khalfa al-mubtadi', imenidhihirikia kwa zana yangu kubwa 90% kwamba hayo masala hakuyasoma kwenye kitabu chenyewe, ameyatoa ndani ya Google. Ameyatoa ndani ya Google. Hayo masala ameyatoa ndani ya Google, hakuyasoma kwenye kitabu chenyewe. Kwa nini? Chukua fatawa Nurun ala Darbi ya Sheikh Ibn Baz, kitabu cha 12, mujalada wa 12, Fatawa Nurun ala Darbi, mujaladi wa 12, kwenye ukurasa wa 76. Suala linasema hivi, tofauti na gisi alivyouliza kijana Bakhresa. Suala linasema hivi: fi hayyina masjidun banahu jama'atun min as-sufiyya ba'da an aradna nahnu ahlu sunna binaa. Katika kijiji chetu, katika kartie yetu kuna msikiti umejengwa na kundi la masufi baada ya sisi ahlu sunna kutaka kujenga, walakinnahum asarru ala binaihi wa fa'alu, lakini hao masufi wakangangana katika kujenga na wakatenda hicho walichokitaka. Wa huwa alana tahta idaratihim wa tasarrufihim, na hivi sasa msikiti huo upo chini ya uendeshaji wao, milki yao, wao ndio wanaumiliki na kuendeza wanavyotaka. Wayaqumuna fihi biash'ar wa madaih, na wanasimama kwa kufanya yale mambo yao ya kisufi, maalama yao kwa ya kisufi walo majar. Fahal yajuzu lana nahnu an nusalli fihi ma'ahum wa khalfa imamihim almubtadi' am madha naf'al? Je, inajuzu kwetu sisi tusali pamoja nao na tusali nyuma ya imamu wao mtu wa bida?
Au tufanye nini? Hili ndo suala limeandikwa ndani ya kitabu, tofauti na suala ambalo Bakhresa kauliza. Msikie suala jinsi alivyolisema,
Yajuzu salatu khalfa al-imam au khalfa imamu al-mubtadi.
hal yajuzu sala.
Kwa suala lingine, hal yajuzu salatu khalfa al-mubtadi, inajuzu kusali nyuma ya imamu wa bid'a?
Hivyo sio ndio jinsi suala limeandikwa mkitabu. Tunaendelea. Akaleta majibu ya Ibn Baz, ya Sheikh Ibn Baz, aliposema subhanallah, asili ya watu wa matamanivu huwa wanatafutaga tu mahala pa kuwatetea. Amesema idha kana imamuhum laysa bikafirin wa innama indahu ba'du albid'i allati la tukhrijuhu min alislami fala mani'a min as-salati ma'ahum. Akaishia hapa. Hapa ndipo ameishia kwamba imamu wao akiwa sio kafiri, kuna baadhi ya bid'a ambazo hazimtoi katika Uislamu, hakuna katazo la kusali nao. Hapo ndipo penye ameishia. Hadaka Allah ya Bakhresa. Sheikh Ibn Baz kwenye hiyo hiyo fatwa yenye aliulizwa aliendelea kusharehesha mambo marefu mpaka mwisho mwisho. Mwisho mwisho alizungumza vitu virefu sana. Alizungumza vitu virefu sana kwenye hiyo fatwa. Tutakuja kuirudilia kwa baadaye. Mwanzo nimesema kijana Bakhresa baadaye sinigeuki. Mimi siendi huku wala huku. Nitatembelea hivi hivi vitabu viwili alivyovitaja, Fatawa Nurun ala Darbi ya Sheikh Ibn Baz na Sheikh Uthaymeen. Asinigeuki tu baadaye. Natembelea hivi hivi vitabu vyake viwili. Tumesema kwenye ukurasa wa 76 ndipo pamekuja fatwa aliyoitoa yeye, ila tuanze juu. Ndio maana nimwambia hakuvisoma ndani ya kitabu, ametoa kwenye Google. Tukianza juu, maana Google ukiandika kitu inakupa majibu tu moja kwa moja. Tukianza juu kwenye ukurasa wa 71, ewe Bakhresa, kitabu hicho hicho nilichokwambia, Fatawa Nuru ala Darbi, Fatawa Nurun ala Darbi, mujadidi wa 12, ukurasa wa 71. Sikiliza suala. Anaulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, hal yajuzu an nusalli waraa imami mubtadi'in wa yad'u ila bid'atihi? Inajuzu tusali nyuma ya imamu wa bid'a ambaye anailingania bid'a yake, ambaye anawaita watu kwenye bid'a yake? Ajaba ash-Sheikh Ibn Baz qailan, sio qail. Akajibu Sheikh Ibn Baz hali yakuwa akisema hivi: al-imamu al-mubtadi'u yajibu ar-raf'u anhu liljihati al-mas'ula hatta yuzal, hatta yub'ada 'an al-imama, hatta la yanshura, hatta la yanshura bid'atahu. Imamu wa bid'a, imamu wa bid'a ni lazima tumfikishe ukubwani, mahakamani, mahala makuu, hata yuzal, mpaka wamuondoe huyo imamu, hata yub'ada anil imam, mpaka awekwe mbali na uimamu, hata la yunshara bid'ata, ili asije kuzagaza bid'a zake. Subhanallah. Ewe Bakhresa, mbona hii kauli au kuisoma kama kweli uko mwadilifu? Ukurasa wa 71, Fatawa Nurun ala Darbi ya Sheikh Ibn Baz, kitabu cha 12. Mbona hujasoma hii kauli? Na bado inaendelea, haijaishia hapa. Hii fatwa bado tungaliki kwayo. Tuchunge muda tu. Acha tuishie hapo. Hadha billahi tawfiq.